Bana, huyo ndio mnyama klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hatimaye mtu kachakazwa bao 1-0. Jean Charles Ahoua anafanya mambo anazidi kuwa mazito kweli kweli kwa timu ya Sfaxien. Hakika jahazi limezamishwa leo rasmi. Mechi mbili zilizobaki hata wakishinda zote hawawezi kwenda popote. Kwa sababu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba sasa anaongoza kundi lao kwa pointi 9 huku timu zinazofuata zina 6-6, lakini bado hawajacheza. Shughuli ni nzito kweli kweli. Mimi naitwa Cisco, niko na hapa mzee wa Friji Bovu David Pasco. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu yanayopewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Mambo vipi mzee wangu?
Bana fresh.
Uko vizuri?
Ah, mimi niko poa.
Mambo yako poa?
Ah, mimi niko sawa.
Mnyama umemwona?
Mnyama na balaa.
Huyu ndio mnyama.
Ukisikia kelele hizo wanalia, mnyama kafanya yake.
Wanalia. Ukwani nini?
Mnyama kafanya yake.
Mnyama. Huyu ndo mnyama pia ambaye Alikiba alimwimba.
Kabisa. Alafu wanakuambia hawaamini macho yao, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao.
Hawaamini macho yao, hawaamini macho yao. Bwana, kuna watu walitabiri mnyama anakufa kule.
Hao sasa waliotabiri mnyama anakufa kule ni Waarabu waliobaki Kariakoo.
Ala, kumbe kuna Waarabu wako Kariakoo bado.
Ndio. Kama ambavyo jana kulikuwepo na Wakongo wa pale Kariakoo Msimbazi.
Ndio. Bwana, mbona kama sikuelewi hivi?
Unaelewa vipi?
Jana kulikuwa pia kuna Wakongo ambao wapo.
Wakongo wa Msimbazi jana walikuwepo pale.
Leo pia Waarabu wa Kariakoo wamelala vichwa juu.
Waarabu wa Kariakoo wameumia. Wale wa Tunisia wao wameumia kivyao, na wale Waarabu wa Kariakoo na wao wameumia kivyao.
Yeah. Bwana, mambo mazito.
Mambo mazito sana.
Ndio, kwa hiki ambacho Simba anakifanya sasa, unaiona nafasi yake ya kutinga robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika iko kwa asilimia ngapi, David Pasco?
Nilisema wazi kwamba Simba kwenda robo finali is not big deal, na kwao sio story na wala sio shida zao.
Okay. Ndio.
Yaani nilishasema wazi kabisa kwamba Simba kwenda robo finali sio tabu zao, sio shida zao.
Ndio.
Yaani wao ni kama vile wanakula ubwabwa na kipapatio.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo wanaenda robo finali na mpaka sasa wana pointi 9, ukiwaangalia ndo wanaongoza kwenye kundi.
Ndio. Yes.
Wakimwacha Sfaxien akiwa anaburuza mkia, Constantine ana 6, Bravos ana 6.
Yeah.
Kwa hiyo Simba mpaka sasa ana uhakika asilimia 99.999 kwenda hatua ya robo finali, kwa sababu ana mchezo mmoja katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya CS Constantine, ambapo Constantine leo wana ngarambe ya kwake na Bravo di Maquis, ambapo Simba ataangalia kati ya Bravos na Constantine nani anapasuka.
Robo finali, okay. Ndio.
Leo Simba anawaombea jamaa wote watoke sare.
Okay.
Wakitoka sare wanakuwa na pointi 7 kila mmoja. Katika hizo pointi 7 Simba anatakiwa kamchakate mmoja ili awe na 10.
Okay.
Simba kisha kuwa na 10 ataenda kumfuata Bravos. Bravo ni timu ambayo inafunga magoli. Ameenda pale Constantine amepasuka goli 3-2.
Ndio.
Ameenda Sfaxien amepasuka goli 3-2.
Ndio.
Lakini anaenda Simba ambaye yuko compact katika eneo lake la ulinzi, lakini pia atakufunga.
Yeah.
Haijalishi anakufunga goli ngapi. Anaweza kufunga goli moja lakini akazuia pia kama ambavyo leo amefanya dhidi ya CS Sfaxien.
Yes.
Overall performance ya Simba imenivutia kwa sababu leo kocha ameingia na mtindo ambao kusema ukweli ni wa kiufundi sana.
Very sure.
Mbinu alizotumia ni kwamba ameenda leo na back 3, watatu, watano, wawili.
Yes. Okay.
Tumezoea kumuona akitumia 4-2-3-1, lakini pia sometime akiwa anatumia 4-3-3.
Ndio.
Kuna wakati akivutiwa sana, so 4-2-3-3 anapenda kutumia ile 4-2-3-1 na 4-4-2. Kuna wakati anabadilika. Lakini leo ametuchezeshea mtindo wake mmoja huo huo ambao amependa kuutumia, watatu, watano, wawili. Na mbele ulikuwa unamuona yuko Elie Mpanzu pamoja na Leonel Christian Ateba.
Ndio. Ateba Mbida.
Pale chini sasa ndo unamuona Kagoma, sijui unamuona Fabrice Ngoma, sijui unamuona Zaza Kibu naye ameingia humo, sijui unamuona naye Jean Charles Ahoua naye ameingia humo.
Okay. Yeah.
Wakati huo Shomari Kapombe na Zimbwe wao kazi yao ilikuwa moja tu. Wao kazi yao ni kuhakikisha mipira inaenda mbele. Wamegawana kipande. Kama ni eka shamba ni eka, Zimbwe amechukua nusu eka ya kwake upande wa chini, halafu Elie Mpanzu yeye amechukua nusu eka upande wa juu.
Yeah. Upande wa juu.
Sasa Zimbwe yeye havuki mstari wa kati, kazi yake ni moja, kuhakikisha analinda zaidi eneo lake la ulinzi pale katika mabeki wale wa kati, kwa sababu hata Kagoma leo, Kagoma alikuwa anaenda kuattach na wale mabeki wa kati, Chef Fondo pamoja na mwenzake Abdulrazak Hamza, kwa maana kwamba ilikuwa kuna kitu kinafanyika, anakuwa kama deep line playmaker, anaenda chini kuchukua mipira pamoja na Fabrice Luamba Ngoma.
Yeah.
Kwa hiyo ni mfumo ambao umeenda kuwachanganya sisi Sfaxien, wanakuja kushtuka kwamba hawa jamaa mbona wamekuja compact, yani wameenda ugenini wako compact, lakini pia wanapiga pasi nyingi. Of course ukiangalia kipindi cha kwanza Sfaxien walitawala kwa sababu waliweza kuwa na possession nyingi, lakini bado hawakuwa na shot on target. Ukiangalia shot on target ya kwao ni moja. Kipindi cha kwanza chote kinamalizika, Sfaxien wanapiga shot on target moja ambayo ilimalizwa na mtaalamu Musa Pinpin Kamara.
Yes.
Lakini Simba nao half time wanapata shot on target hii moja ambayo ndio hiyo hiyo inazaa goli. Mazingira ya goli ndio mazingira ambayo unaweza kusema always big games zinaamuliwa na wachezaji wakubwa.
Okay.
Wanaelewa vizuri?
Yes.
Au umetokea Matombo wewe bwana. Au umetokea Mazimbu bwana. Mechi kubwa
Mimi ni mtoto wa Mafisa, Morogoro Mafisa bwana.
ama Morogoro mafisa wajanja wajanja.
Mimi mjanja, unatoka pale unatoka Msamvu kwetu unatembea kidogo. Upo?
Acholile Kachola.
Tulile Kachola.
Sasa namna ambavyo ilipigwa ile, ilipigwa kama counter attack, ikatupwa ile. Ilipotupwa inamkuta mtaalamu Leonel Christian Ateba.
Ndio.
Ukiwa haujawahi kucheza michuano ya kimataifa kwa level kubwa, haujawahi kufika hata hatua finali ya Confederation, haujawahi kufika robo finali, haujacheza hata timu ya taifa.
Yes.
Yule mwamba amecheza timu ya taifa Cameroon, aliitwa bana kwenye michuano ya kufuzu AFCON.
Yeah.
Sio, unaelewa vizuri Leonel Ateba.
Yes.
Namna ambavyo alireceive ule mpira, ilitupwa juu mpira kimo hiki cha saizi hii, kimo cha mbuzi. Unaelewa vizuri? Pale kama haujakomaa na hauna endurance au uvumilivu hali ya juu, hauko na determination na aggressive, hauwezi kufanya kitu kama kile.
Yeah. Okay.
Mwamba hata kama hajafunga, kwa ile receiving yake tu aliyoifanya leo, Leonel Ateba hana deni tena na wana Simba.
Okay.
Yaani dhambi zake zote alizokuwa nazo ndani ya Simba ameshapewa mkwala.
Ndio.
Kwa sababu Mukwala kwa uwanjani ni kama yupo hayupo.
Yeah.
Katika mazingira magumu yeye ndo anaweza akafunga, mazingira mepesi hafungi. Kwa hiyo dhambi zote za Ateba kwa ile pasi tu aliyopokea alivyo receive, akaachia akamwachia mtaalamu Jean Charles Ahoua, dhambi zake zote zimefutwa.
Yes. Yeah. Okay.
Amezaliwa upya. Yaani kama ni ile kubatizwa, amebatizwa upya. Leonel Christian Ateba akafanya receiving ya maana sana, akairudisha juu kwa juu na mkuta Jean Charles Ahoua.
Ndio.
Kama mchezaji hauna BB tatu, sio DD zako mbili zile wanasemaga D mbili, BB tatu, yani ball balance, ball control, ball technique, na hiyo unamwongezea na ball brain.
Ball control, ball technique, ball brain. Alafu kuna ball balance.
Na ball balance, wanakuwa nazo nne.
Tano hizo.
Tano za Afrika. Kwa hiyo kama una hizo huwezi kuwa mchezaji wa hivyo. Kwanza kuanticipate, kwanza kuangalia nafasi, kuweza kucalculate mikimbio na kucalculate kasi ya mpira uliopigwa, alafu unamkuta Leonel Christian Ateba.
Yeah. Yeah.
Kwa mchezaji mwingine ambaye ni lazy au mvivu wa kufikiri, alafu sio quick reactor, kwa maana hana ile quick reaction, hana maamuzi ya haraka, hauwezi ukamkuta kwenye box kipindi kile, kwa sababu ilivyotupwa, mchezaji mwingine ambaye labda let's say hana misingi, hajapitia kwenye football academy, usingemuona pale.
Yeah.
Lakini Jean Charles Ahoua haijalishi kwamba anafahamu kwamba Leonel Ateba yeye ni mshambuliaji na ni clinical finisher kweli kweli, na ule mpira ametupiwa yeye, kwamba yuko ndani ya 18 anaweza yuko nje ya 18 anaweza akaingia ndani akafunga, anajua ubora wake. Lakini bado Jean Charles Ahoua ikabidi aingie kwenye box pale akijua kwamba anything can happen.
Okay.
Anaweza Ateba akakosea akaniwekea, au anaweza akajaribu kufunga akagongesha, ikaja kama rebound au kama second ball akafunga yeye. Lakini Mungu si Athumani, ule mpira unamfikia Ateba, unawekwa kwa Jean Charles. Ateba anaugonga tu juu kwa juu, Jean Charles anaweka kwenye deep freezer, vup, alafu anaenda nao anapiga. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo ni maturity hali ya juu. Maturity ni ukomavu, ni ukomavu hali ya juu, ni aina ya wachezaji ambao wanahitajika kucheza Simba.
Okay.
Yaani ni wachezaji wakubwa ambao wana uwezo wa kuwafikisha Simba kwenye nchi ya ahadi ambao wanaitaka kwa sasa. Ametoka Stella Abidjan, timu ambayo haikuwa na umaarufu mkubwa, timu ambayo haina mafanikio katika michuano ya kimataifa sawa na Simba, lakini alikuwa MVP msimu uliopita, amecontribute takriban karibia goli 11 kule.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anahusika vizuri kabisa kwenye magoli ya kufunga na kufungwa.
Yeah.
This time kwenye michuano ya kimataifa akiendelea na mwendo wake Jean Charles Ahoua anaenda kuwa top scorer.
Okay.
Kama sio top scorer anaenda kuhusika goals involvement. Nikupe tu namba zake mpaka sasa. Jean Charles Ahoua amehusika kwenye magoli 4 katika michuano ya CAF Confederation. Kwa maana kwamba Jean Charles Ahoua amehusika moja kwa moja, amefunga magoli mawili dhidi ya Bravo de Marquis kwa mkwaju wa penalty, right?
Okay. Ndio. Yes.
Akaja akafunga bao dhidi ya kikosi cha timu ya Sfaxien leo. Kwa amefunga goli 2 na akatoa assist 2. Katika goli 5, Simba amefunga goli 5 of course.
Simba yeye kafunga goli 5 katika hii michuano, katika hatua hii mpaka sasa, katika mechi tatu ambazo amecheza Simba amepiga goli 5, kwa maana amepiga hamsa.
Yeah.
Kameraman anafurahi kule nyuma.
Okay.
Kwa hiyo ukimwona kameraman anafurahi ujue ni kama ball boy wale wanaochelewesha mipira Yanga kule na nini.
Ukiona anafurahi haina shida wala haina shaka kuuliza, mwenyewe ni mnyama.
Amemgusa. Ah, mnyama imemfurahia.
Yeah.
Kwa hiyo Simba amehusika kwenye goli 5.
Cameraman ni mnyama. Lakini watu wanataka mfahamu cameraman ni nani? Maana hapa tuko wengi, huyu anaitwa nani?
Kameraman nani bwana?
Cameraman wa leo alisoma nyuma ya kamera anaitwa Michael.
Michael.
Michael Miao.
Bana fundi Michael yuko sawa sawa.
Fundi Michael.
Fundi Michael una baya. Kwa hiyo Simba amehusika kwenye goli 5.
Ndio.
Katika magoli matano Jean Charles Ahoua amehusika kwenye goli 4.
Okay.
Katoa assist 2, kafunga goli 2. What a player. Sio mchezaji wa kawaida, ni mchezaji mkubwa. Kwa wachezaji wa kigeni leo hii, niletee wachezaji wako wa kigeni ambao watacheza ligi hii katika eneo la playmaker inside 10, kwa maana namba 10.
Yeah.
Niletee. Alafu mweke na kwenye kapu moja na Jean Charles Ahoua.
Ndio.
Nani utaondoka naye? Kwa namba.
Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua utaondoka naye kwa namba.
Ndio. Yes.
Amehusika kwenye goli 4 kwenye michuano ya CAF, mechi tatu tu amecheza, na hii leo ni mechi ya 4, si ndio?
Yeah.
Abakiza mechi 2 sasa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka utagundua kwamba mwamba ana kitu na atafika mbali, na kwa hivi ambavyo anaendelea anaenda kuteka ufalme wake katika michuano mbalimbali ya kimataifa pamoja na ligi ya ndani.
Yes.
Na ukija kwenye upande wa performance kwa ujumla ya Simba leo, nimevutiwa na baadhi ya wachezaji.
Wa ligi kuu. Yes.
Yeye mwenyewe Jean Charles Ahoua katika 10 ya 10 kuna ile kureti mchezaji. Katika 10 ya 10 Jean Charles Ahoua mimi leo nampa za kwake zote.
Yeah. Okay.
10 ya 10. For the first time mimi mwenyewe mzee wa friji bovu naamua kukubali kumpa 10 ya 10. Unajua sijawahi kumpa mchezaji 10 ya 10.
Yes.
Nimeangalia vitu vingi sana kwake. Cha kwanza ni distance cover, namna ambavyo alicover distance kubwa uwanjani. Tunaelewa vizuri. Work rate yake, kwa maana amehusika katika kila eneo la uwanja. Hapo nyuma kidogo Jean Charles Ahoua alikuwa na tabia ya kulegalega, uvivu fulani hivi, alafu mlaini soft sana.
Yes.
Mara baada ya kusemwa inaonekana ameingia mazoezini nao yuko physique, anaenda kuchukua mipira chini, anapiga pasi, anarudi, anafanya nini? Kwa sababu leo Simba alijaza pale katikati karibia wachezaji watano ambao walikuwa wanafanya zaidi kukaba. Kwa hiyo kwangu Jean Charles Ahoua anachukua 10.
Yeah.
Mwingine ambaye anachukua kidogo at least ni Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma anachukua 8 ya 10 leo.
Yeah.
Kuna baadhi ya matukio alifanya vizuri, lakini mbaya zaidi pasi zake nyingi zilikuwa hazifiki. Na hiyo shida anayo, anaweza akakupa kitu kikubwa sana uwanjani, akakuoffer energy, lakini pasi asilimia kubwa pasi zake ni ndefu. Leo alikuwa anapiga pasi ili mradi tu, pasi zake ni chache sana ambazo zimefika. Na ndio maana Simba amezidiwa pia kwenye idadi ya pasi ambazo amepiga. Nilijaribu kuangalia hapa accurate passes. Bravo leo wamepiga pasi 318. Yaani hizo ni pasi accurate, kwa maana pasi za usahihi.
So sahihi, okay.
Pasi 318, hawa CS Sfaxien, so Bravos.
Wakati Simba.
CS Sfaxien wamepiga pasi 318. Simba wamepiga pasi 212.
Okay.
Kwa maana pasi walizopiga ni chache.
Yeah.
Sasa hizi pasi za usahihi, kwa nini hawa CS Sfaxien wamewazidi Simba? Ni kwa sababu pasi zao nyingi zilikuwa zinafika.
Yes.
Na waliokuwa wanahusika ni kiungo wa kati, kwa maana central midfielders pamoja na playmaker, kwa maana namba 10 alikuwa anapiga pasi ambazo zinafika. Lakini
Bwana, wao walikuwa na mtu mmoja anaitwa Conte. Bwana, yule kiungo hatari kweli kweli.
Conte piga sana pasi.
Yes.
Yes. Lakini kwa upande wa Simba pasi zilikuwa nyingi zinapotea, ndio kama alivyokuwa anamtaja nani? Fabrice Luamba Ngoma.
Yeah.
Alikuwa anapiga pasi unaziona zinafika Jean Charles, utamkuta Kagoma apotezi pasi.
Yeah.
Sababu kabla hajapiga pasi ameshaona mtu amekaa kwenye nafasi gani. Leo Ngoma anaweza akawa amegeuka kule alafu akapiga pasi huku. Kwa hiyo haoni nani aliko. Ili mradi tu utakutana nayo.
Ndio.
Kwa hiyo alipiga pasi chache, pasi 212. Ukienda kwenye asilimia hawa Sfaxien wana asilimia 74, Simba wana asilimia 62 kwenye pasi walizopiga. Simba wamepiga kona 6 leo overall dakika 90.
Yeah.
Kona 6 ambazo hazijazaa kitu.
Yes.
Simba goli lao leo wamefunga kwenye open play, kwa maana ndani ya dakika 90 ndani ya uwanja.
Ndio.
Hawajapiga kwenye set pieces, kwa maana kona au kwenye mipira ya free kick.
Yes.
Kwa hiyo kona zote 6 hakuna goli hata moja. Hii ni sehemu ambapo Simba anapaswa kwenda kurekebisha. Tunafahamu huo ubora wanao. Jean Charles huwa ni miongoni mwa mpigaji mzuri sana wa kona, lakini leo hawakuwa na huo usahihi kutokana na wachezaji wa timu ya Sfaxien walikuwa warefu pia walikuwa wanafanikiwa zaidi.
Okay.
Lakini kwa upande wa ukiangalia foul, Simba leo fouls committed, yani kwa maana fouls walizocheza ni 24 kuliko mchezaji timu ambayo ndio mwenyeji wamecheza foul 10 tu.
Yeah.
Kwa hiyo Simba leo walikuwa wanahakikisha wana dominate kila maeneo, hasa maeneo hatarishi. Sio kwamba maeneo ya kufunga na kupossess, wao maeneo hatarishi yote walikuwa wanataka kuchafua tu leo ugenini.
Ndio.
Ukiangalia kwenye total shots hapo ndio utapata kitu. Wao Sfaxien dakika 90 wamepiga shots 6 ambazo Moja pekee ndio imelenga lango na haikuwa na madhara kwa goalkeeper Musa Pinpin Kamara ambaye aliokoa.
Ndio.
Simba amepiga shots mpaka kufikia 7. Piga shot 7 on target, ikawa ni 2 pekee. Yaani hizo 7 amepiga, zingine ni off target, 2 ndio zimeenda golini na moja ikazaa goli.
Okay.
Sasa hiyo moja walioipiga, walipiga hiyo shot on target moja ambayo ndio hiyo hiyo half time inamalizika ilizaa goli. Hiyo moja na ikaenda moja kwa moja ikazaa goli. Half time walikuwa na moja.
Goli.
Kipindi cha pili Simba amepiga shot on target hii.
Moja.
Yaani shot on target moja pekee ndio Simba walioipiga na haikuzaa chochote. Kwa hiyo utagundua leo kwenye namba Simba hawakuwa na namba nzuri sana, lakini wao mechi yao imeamuliwa na tukio moja tu la goli ambalo hakika limeenda kufanya vizuri.
Yeah.
Na kipindi cha pili kwangu mimi bado nitaendelea kuongea na Simba kwa sababu haijalishi kwamba Fadlu yeye anataka ku maintain kuhakikisha analinda ushindi aliopata wa goli moja, lakini kujiweka nyuma sometimes pia ni risk.
Yes.
Wanasema unaweza ukalinda ukajilinda ukakaa nyuma kama low block na ukafanikiwa, lakini kuna wakati timu yako inaweza ikakata nishati, ukazidiwa papatu papatu, mara ukaotewa, labda foul penalty, ukafungwa.
Okay. Yeah.
Kwa kwangu mimi sitamani sana kuona ule mtindo, kwa sababu hawa CS Sfaxien sio kama ndio timu ya kutisha kiasi hicho inakufanya ukakae nyuma namna hiyo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo inabidi akaongeze mazoezi na wachezaji wake kuona kipindi cha pili namna gani anaweza akaboresha. All in all, Simba naona katika hatua ya robo finali, na big story ni kwamba Simba anatakiwa kufika hatua nusu finali na kufika finali. Hiyo ndio story kubwa kwa Simba. Hii robo finali kwa Simba tumeshazoea mara kwa mara. Washafika robo finali 5, 4 za ligi ya mabingwa, moja ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo kwa kikosi walichonacho, namna ambavyo wamemobilize. Leo kuna baadhi ya wachezaji hawajacheza.
Yeah.
Deborah ameingia dakika za jioni. Awesu hajacheza kabisa. Kwa hiyo ukiangalia utagundua kwamba bado kuna wachezaji walikuwa wanatamani nao pia wapate nafasi. Mwingine ambaye unampa namba kidogo amecheza vizuri, utadili na Abdulrazak Hamza, hakuwa na makosa.
Yes.
Unampa 7 ya 10. Chef Ono Malone alikuwa na makosa yake, unampa 6 ya 10. Shomari Kapombe unampa 9 ya 10. Kama kawaida yake ameendelea kupandisha timu, anajaribu kurudi, anafanya kila kitu kwa sababu yeye ni mzoefu. Mohamed Hussein unampa 9 ya 10 kama kawaida, as usual, hana makosa mengi. Hiyo ndio shida ambayo nafikiri Fadlu anapaswa kwenda kuitengeneza zaidi, kwa sababu kipindi ambapo Elie Mpanzu anachukua mpira na kuanza kuhesabu hatua zake kukata yale majaruba, inabidi Leonel Ateba ajue anatakiwa kukaa side ipi, kwa sababu wakati Elie Mpanzu anatembea wide, Elie Mpanzu akiwa wide, wakati huo huku ndani Leonel Ateba bado ametanua zaidi.
Yeah.
Hapaswi kuwa na hiyo distance kubwa, kwa sababu mimi nilikuwa naona walikuwa wanafanikiwa sana Chama pamoja na Luis Miquissone, zile nipe nikupe zile, wanaondoka wote pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo kama itatokea watacheza naro Elie Mpanzu pamoja na Leonel Christian Ateba, wanaweza kutengeneza pacha ya maana sana, au hata Jean Charles Ahoua akaenda kuongeza pale kumpa backup, wakawa wanakimbia wakiwa naro, kwa maana wakiwa karibu karibu. Elie Mpanzu anapenda kukimbia pembeni sana, wakati anajaribu kutanua kuingia ndani inabidi usogee, sababu zile cross ambazo anajaribu kupiga asilimia kubwa zimekuwa hazina madhara, kwa sababu hazifiki, zingine hazilengi lango, zingine anapiga nyepesi, zingine zinaenda nje. Lakini kama atakuwa karibu karibu ni rahisi, nipe nikupe, anachukua chumba anarudi, inakuwa rahisi zaidi kwao. Kwa hiyo kwangu Elie Mpanzu leo atachukua 8 ya 10. Kuna kitu amekionyesha cha ziada sana. Lakini goalkeeper kwa sababu hakuwa na madhara, shot on target moja tu ile.
Ndio.
Leo naweza kuambia alikuwa tu anasoma gazeti, ingawa kuna foul, kuna save moja alifanya maana sana. Ile ndio ilikuwa hatari sasa. Ile moja iliyotangulizwa kama unakumbuka, ilikuwa counter attack, ikabaki yeye 1 against 1.
Yes.
Washapotezwa mtu.
Yeah.
Akaruka mwamba, hajasubiri. Ilikuwa ni distance kama ya mita 5, hatua 5 kama unalima shambani.
Very sure.
Akaona kwamba sasa Chef Fondoh Malone ameshapitwa, Abdulrazak Hamza ameshapitwa, Karaboue Chamou ameshapitwa, Ngoma na Kagoma hawapo tena.
Yes.
Mwamba ikabidi ajisacrifice, ile inaitwa kujitoa muhanga kwa ajili ya timu.
Yes.
Akajisacrifice, akaruka, akahesabu, akafanya calculation, akaukuta ule mpira, anaupiga ule mpira ndo anafanyiwa foul, anaumia, analala chini pale.
Yeah.
Lakini yote kwa yote ile inaitwa ni kuibeba timu mgongoni, kwa maana usiruhusu goli la dakika za jioni. Mwisho wa siku Simba anaweza akaondoka na point 7. Kwa hiyo Mwamba akaamua kuibeba timu kwenye mabega yake. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikampa 8 ya 10 kwa kile ambacho amekifanya kwenye hiyo save ambayo hakika ilikuwa ni very critical na imefanya Simba. Sasa Simba wanatoa somo, wanatoa darasa kwamba ni muhimu zaidi kushinda katika kila uwanja.
Yes. Yes.
Haijalishi ukashinda katika dimba la Mkapa pekee, unaenda kushinda ugenini, kwa sababu wao Sfaxien walalamika kwamba ameonewa na refa kwenye mechi iliyopita katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam.
Yeah.
Walalamika sana, refa amewaonea, sijui refa amefanyaje na nini, mpaka wakang'oa viti, wakasirika sana.
hadi CAF wakatoa tamko, si ndio? Sasa leo tulitegemea wakaonyeshe uwanjani, kama wao si walionewa uwanjani, dakika ziliongezwa zikapitiliza, Kibu akafunga.
Ndio.
Leo wao walipaswa kwenda kuonyesha uwanjani, lakini cha kushangaza leo refa kawapendelea. Kuna penalty ambayo Simba alipaswa kuipata, mchezaji alinawa pale, lakini refa alipeta. Kuna matukio ambayo Simba akiwa amefanywa foul refa anapeta, mchezaji wa timu ya Sfaxien akifanyiwa foul refa anatuliza, anapuliza kipenga. Kwa hiyo utaona kwamba kuna mantiki ambayo alikuwa anaitengeneza kwa home ground advantage kuendelea kuwabeba, lakini mwisho wa siku haikuwa na faida. Faida ya tatu Simba kushinda ni kwa sababu pia ule uwanja ni Stade Olympic ambao ni Stade Olympic the Reds ambao ni uwanja ambao ni neutral ground, sio wa kwao Sfaxien, lakini pia hawakuwa na mashabiki uwanjani.
Yeah.
Kwa walikuwa wanacheza kama yatima, kwa hiyo walikuwa wanacheza kama wakiwa. Kwa hiyo imewasaidia Simba kuweza kupush, wanafikisha pointi zao 9, wanasubiria mchezo katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Constantine, wanamfuata Bravo de Marquis kule Angola ili kuweza kukamilisha hesabu zao. Kwa kwangu mimi leo Simba analala usingizi mzuri wakiwafundisha watu. Leo mimi nataka tu niseme kitu. Duka la Jean Charles Ahoua liko wapi? Mbona cheka?
Liko Ivory Coast.
Duka.
Yeah, liko Ivory Coast duka lake.
Unajua nimesema kwa sababu gani?
Si nishakwambia, mimi nishamaliza, najua kuna watu walikuwa kwa Mzize leo shughuli benki ndio.
Jana leo kuna watu wafanya shopping.
Kwa Mzize. Kwake liko Ivory Coast.
Rais, alafu nimpongeze pia Engineer Hersi, unajua siwezi kuondoka hapa.
Ndio.
Engineer Hersi Said ni rais wa mfano wa kuigwa. Jana Mzize amefunga goli 2, goli muhimu na Team Giant ambaye Afrika hii TP Mazembe Nglabe yeye amechukua mataji ya Afrika, ligi ya mabingwa Afrika 5.
Yes.
Clement Mzize goli lake la dhahabu alilolifunga limesababisha kuwainua hisia viongozi wa Yanga, wakatangaza leo kwenda kufanya shopping pale duka la Clement Mzize pale Sinza, na ni Sinza makaburini pale, na unaona namna ambavyo leo mashabiki walienda kununua nguo pale.
Yeah. Yes.
Engineer Hersi Said akapiga simu kwa ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, akamwambia bana, hapo waandishi wa habari wako wangapi? Ali akamwambia wanafika kama 30 hivi. Akasema natoa milioni 1 waandishi wa habari wote waliofika kwenye hilo tukio waweze kuvaa viwalo, na wanunulia viwalo waandishi wa habari wote waliofika hapo kwa ajili ya tukio la Clement Mzize kwa shilingi milioni 1, ambapo milioni nyingine 5 hiyo ni wale wafanyakazi kwenye idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo ilitoka milioni 1 na laki 5, yani 1.5 kwa ajili ya kwenda kufanyiwa shopping waandishi wa habari ambao walienda na kamera zao pale kwa ajili ya kwenda kucover ile tukio. Kwangu ni rais wa mfano wa kuigwa. Waandishi wa habari tumekuwa tukifanya kazi kubwa sana, lakini tumekuwa tupati thamani yetu ile ambayo tunaitaka.
Yes. Very sure.
Yaani tumekuwa tukipambana, tukimwaga jasho kubwa kuzitetea hivi vilabu.
Na kuna wakati mwingine tunadhalilika kwenye mazingira fulani hivi ese.
Sana tunadhalilika. Hata kuingia tu uwanjani ile press card, zile kadi tu kupewa mpaka mjuane, kufika uwanjani mara polisi amekugonga virungu, yani haupati ile hadhi ambayo unapaswa kuipata mwandishi wa habari.
Changamoto. Yeah. Hatari, yes.
Mazingira hata ambayo mnakaa hamkai sehemu stahiki, lakini bodi ya ligi ikaja ikaboresha. This time tunapata kila kitu tunachokihitaji. Karim Boimanda na safu yake kwenye bodi ya ligi, Clifford Mario Ndimbo pale TFF, tunaona sasa hivi wanatujali, tunaingia vizuri, hatuna ekaeka, tunaona tunapata zile kadi za TFF mapema kabisa na mambo yamekuwa mazuri.
Yes.
Lakini engineer anapaswa kuigwa kwa sababu amethamini waandishi wa habari. Hata kuvaa pia ni jambo la muhimu. Unajua waandishi wa habari tunapitia changamoto, hatulipi mishahara mikubwa, hatuna maisha.
Yeah.
Lakini kama itatokea kwamba mtu anakuja kutusupport, tunanunua viwalo, labda viwalo, let's say labda alikuwa waandishi 30, si ndio?
Ndio.
Milioni 1.
Yeah.
Mtu akachukua tu let's say labda trouser,
Kwa kila mtu mbili mbili anapata. Yaani juu na chini, yaani unapata yes.
suruali na shati au t-shirt na pensi, si ndio?
Yeah, yeah, yeah.
Au na jeans.
Yeah.
Sasa si anabadilisha, si anapendeza? Kwa nini mtu asifanye kazi ya Yanga vizuri? Anaifanya kazi ya Yanga vizuri sababu rais wa Yanga ni mtu loyo, ni mtu makini ambaye anajali waandishi wa habari.
Yeah.
Kwa hiyo mnapaswa kuiga, sio kwamba mnatamani kila siku sisi tuwasemee nyewe mazuri alafu ninyi mnashindwa kutusupport. Kwa kama inatokea mtu anasupport waandishi wa habari, sisi tuko naye bega kwa bega of course. Lakini sio kwamba eti ndio tutakuwa tusikuseme ukikosea, tutakusema. Lakini pale ambapo sasa inahitaji kukupa promotion kweli kweli kwenye jambo lako, sio kuingiza mashabiki uwanjani, kuamsha na nini, sisi tutakuwepo kwa ajili hiyo.
Yes. Watu watasimama na wewe.
Lakini salute sana Engineer Hersi Said kwa hicho alichokifanya, anapaswa kuigwa kwenye mfano wa kuigwa.
Yeah. Yes.
Siku moja natamani kumuona Engineer Hersi Said anakuwa rais wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF.
Tutafika mbali.
Natamani sana tutafika mbali. Yani soka letu Litapaa mbali sana kwa sababu ni mtu mwenye vision, ana mission alafu ana vision, maamuzi magumu sana.
Yeah. Alafu ana maamuzi magumu.
Amemleta German Machine kipindi kigumu, watu wanamuondoa Gamondi, tukaanza kumshambulia.
Yeah. Sasa hivi naona kila mwandishi anaomba, mnaona sasa hivi kila mchambuzi anaomba msamaha engineer.
Unajua miongoni mwa watu waliomshambulia engineer ni mimi. Bana engineer, tusamee, hatukujua baba, hatukujua mipango yako bwana, kumbe wewe lengo lako lilikuwa zuri, leo umemleta huyu jamaa leo.
Wewe ni hatari.
Kwa hiyo bwana, mambo yako kama hivyo
Bwana, mambo ni mazito, sawa. Huyu ni David Pasco, mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko fundi Michael amesimamia mchango huu toka mwanzo mpaka mwisho. Fundi Michael ni yule ambaye hakika alifanya nyumba ya watu ikawa shanga na baga, la leo ametoa picha nzuri bwana fundi Michael. Anaitwa Michael Miava, mwamba kweli kweli huyo. Mimi sina la ziada, tosha kusema 2025 salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Kwa heri.
Kabisa kabisa.